Na tuelekee mkoani Morogoro sasa, tuangazie masuala mazima ya elimu ya matumizi bora ya ardhi. Wajumbe wa kamati ya maamuzi ya kijiji kutoka katika vijiji vya wilaya za Morogoro, Mvomero na Morogoro wamekutana mjini Morogoro kupatiwa mafunzo ya uelewa juu ya masuala ya ardhi, hususan sheria za ardhi, haki za ardhi kwa wanawake na makundi maalum, pamoja na utatuzi wa migogoro ya ardhi. Meneja miradi wa mtandao wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayofanya kazi na wakulima na wafugaji wadogo PELUM Tanzania, Rehema Fidelis, amesema lengo la kuwapa mafunzo hayo ni kuongeza uelewa katika kutekeleza majukumu ya masuala ya ardhi vijijini na kusimamia mpango wa matumizi bora ya ardhi. Tuungane na mwandishi wetu Monica Liampawe kwa taarifa kamili kutoka Morogoro.
Wajumbe wapatao 90 kutoka vijiji 10 katika wilaya za Morogoro na Mvomero wanaokutana mjini Morogoro kupatiwa mafunzo kuongeza uelewa juu ya masuala ya ardhi na sheria, haki za ardhi kwa wanawake na makundi maalum, pamoja na utatuzi wa migogoro ya ardhi.
Kwenye hiyo kamati kuna wajumbe 9. Kwa hiyo hao wajumbe wote 9 watakuwa wanapata mafunzo. Pia kwa Morogoro vijijini kutakuwa kuna hayo mafunzo, hao washiriki ambao wanatoka kwenye vijiji vya Lubungo, Newland, Mikese, Luholole na Mfumbwe. Kuongeza uelewa ni mojawapo ambao wa wananchi au kamati au mtu yeyote, ni mojawapo ya hatua moja katika utatuzi wa migogoro, kwa sababu akielewa akajua nini cha kufanya atafanya vile inavyotakiwa kufanya, lakini mwisho wa siku akitumia yale maarifa ambayo ameyapata, ndio hapo tunasema ataweza, huyo migogoro inaweza ikapungua.
Mgeni rasmi katika ufunguzi wa mafunzo haya ni Kamishna wa Ardhi Msaidizi Kanda Mashariki, Juliana Pila, ambaye anasema mafunzo haya yataleta faida kubwa katika vijiji husika na kuchochea shughuli za maendeleo ya kijamii na kiuchumi na kupunguza migogoro ya ardhi kama si kumaliza kabisa.
Kamati hii ni muhimu sana sana katika kuhakiki ardhi za watu wanapotaka kupimiwa. Nyinyi mnatakiwa muhakiki, muwe mnakumbuka, hata kunapotokea mgogoro nyinyi mtaitwa, kwa sababu mlishiriki katika upimaji wa ardhi ya huyo mtu ambaye mtakuwa mnamuhakiki, wakiwemo majirani zake. Kwa hiyo lazima mzingatie haya mafunzo ili mfanye kazi vizuri na hatimaye kupunguza migogoro.
Baadhi ya wajumbe wa kamati ya maamuzi wakazungumzia ushiriki wao katika kusimamia sheria ya ardhi na namna ya kutatua migogoro katika maeneo yao.
Ila kidogo tunashukuru hawa shirika la PELUM kuja kutupa mwangaza kidogo, imekuwa ni nafuu katika kupunguza migogoro. Kwa sababu alichotusaidia tumekuwa na elimu kidogo ya jinsi gani ya kutatua migogoro ya ardhi. Kijiji chetu kilikuwa hakina kamati ya maamuzi ya kijiji, ilikuwa ni baraza la kijiji. Sasa baada ya kupata mafunzo ndio tutaanza rasmi kutatua migogoro.
Muuliza, ulipanda alama yako nini ya mpaka? Nimepanda mkonge. Umepanda mkonge, mkonge wako uko wapi? Uko hapa. Itakuwa na nguvu. Nguvu yake ni serikali. Imeambiwa ni serikali. Serikali yote lazima awe na nguvu.
Katika baraza hilo tunajumuia kwamba wale watu ambayo wanaigaidi mipaka, kutakuta wengine wanaingiliana katika mipaka, kwa hiyo tunabidi tunarekebisha nao, tunawaeleza, tunaelimisha. Lakini na sheria na kimila ambayo inaweza kumhasibu mtu mtoza faini katika baraza la wazee.
Mradi wa ushiriki wa wananchi katika kusimamia sekta ya kilimo unatekelezwa katika vijiji 30 vya wilaya 6 na mikoa mitatu ya Iringa, Morogoro na Dodoma. Mradi ambao umeanza kutekelezwa mwaka 2013 na utakamilika mwaka 2017 chini ya ufadhili wa shirika la maendeleo la Marekani USAID na PELUM Tanzania. Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.